Fullshangwe TV, habari zaidi.
Lakini kwa kupokea mafunzo yanayotokana na kuondokana sasa na hali hii ya uharibifu wa mazingira, lakini pia kuwachosha wakina mama kutafuta kuni na mkaa. Sasa leo tunaenda kuyaaga mashindano, tutaenda kuyaaga mashindano yote ya matumizi ya nishati ya mkaa na gesi, kwa sababu tumepata mwezeshaji mkubwa ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Oryx Energies. Huyu ndo mfadhili wetu mkuu wa nishati hii ya mbadala ya gesi. Yeye ameweza kutupatia jumla ya nishati mbadala ya gesi takribani pisi 700. Kwa kuwa tumeendelea kuharibu mazingira, ukataji wa miti ovyo, uchomaji wa mkaa, basi wananchi wote wa Tanzania kwa umoja wetu tuanze kuhama taratibu kwenda kutumia nishati ya mbadala, ambayo kwa leo tunaanza na nishati ya mbadala ya gesi. Kwa maana nyingine, wakina mama, kwa sababu tunajua tutaenda kutumia mtungi wa gesi, utaisha, bado mandazi unachoma, bado unapika mama ntilie, kale kamtaji ukatunze. Ninaongeza tena kwa kila mama 30,000 30,000. Hiyo fedha utaenda kujaza tena kwenye mtungi. Baada ya hapo mtaji utakuwa umekamilika. Uongo kweli? Tutaweza kutembea na nitarudi kukagua huu mwendelezo kama upo. Nitapita nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo sasa mbunge wenu kwa haya majiko 700 ukizidisha mara 30,000, ninaenda kutoa milioni 21 kwa wanawake 700 ambao watapokea kiasi cha shilingi 30,000 30,000. Muhifadhi wetu mkuu namba 1 ni Amiri Jeshi Mkuu na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatuhamasisha wakina mama ambao ndo mastering wa jikoni, tuhakikishe tunatunza mazingira, tunahifadhi vyanzo vya maji, lakini tunaachana na nishati ya mkaa na kuni, na tunarudi sasa kwenye mambo mazuri ya kuwasha tu na mambo yote yanafanya nini? Yanaendelea.
Ndugu waalikwa, mabadiliko ya tabia nchi ni changamoto kubwa inayokabili sio tu taifa la Tanzania bali pia jumuiya yote ya kimataifa. Hivyo basi ni jukumu letu wote kushiriki katika kutafutia mbinu za kupunguza madhara yatokanayo na mabadiliko ya tabia nchi. Pamoja na matumizi ya nishati chafu ya kupikia, baadhi ya shughuli za kibinadamu zinazochochea kasi ya kuongezeka kwa changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi ni pamoja na uchomaji misitu, ukataji miti ovyo, uharibifu wa vyanzo vya maji na kadhalika. Kama nilivyoeleza hapo mwanzo, madhara yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi ni mengi, na hapa kwetu Tanzania tumeanza kushuhudia mabadiliko ya tabia nchi maeneo kadhaa kama ukame wa mwaka 2009 katika mikoa ya Arusha na Kilimanjaro, mifugo mingi ilikufa na mazao kukauka na kusababisha njaa. Kwa kujitolea kwa hali na mali na kuchangia juhudi za serikali za kupambana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi yanayosababishwa na ukataji wa miti hovyo na uchafuzi wa mazingira kupitia matumizi ya nishati chafu za kupikia. Watanzania tumeshaanza kuona athari mbalimbali zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi zikiwemo ukosefu wa mvua, ukame, mvua zilizopitiliza kiwango, mafuriko, ongezeko la joto na kadhalika. Ndugu waalikwa, ni dhahiri kwamba athari hizi zinazoletwa na mabadiliko ya tabia nchi zinachangia kwa kiasi kikubwa katika kudhoofisha hali ya maisha kwa Watanzania wote, hususan kwenye sekta zote muhimu zikiwemo kilimo, kwa sababu ya upungufu wa uzalishaji wa mazao inayosababisha na upungufu wa mvua.
Kupika kwa gesi ya Oryx kunamaanisha kulinda mazingira kwa kuacha kukata miti.
Zaidi ya yote ni kulinda afya yake na ya watoto wake kwa kuepuka kupumua moshi mbaya wa mkaa na kuni. Pia ni kulinda na kuboresha maisha ya na wanawake kwa kumazuia kuokota kuni porini. Pia ni nzuri kwa elimu ya watoto ambao wataenda shule badala ya kukusanyia kuni. Kupika kwa gesi ya Oryx kunamaanisha kupitisha suluhisho la nishati safi kwa kila mtu. Mpango wa kusaidia kubadili nishati ya kuni kwenda kwa gesi ya Oryx uliwezekana kutokana na uwekezaji wa Oryx nchini Tanzania. Hapa Mwanza pia ni shukrani kwa Mama Mary Masanja kwamba mpango huu wa kukupa vifaa vya gesi ya Oryx umewezekana.
Tupunguze ukataji miti, uchomaji wa mikaa. Wametuelekeza tuweze kutumia nishati mbadala ambayo ni Oryx. Majiko ya gesi wametupatia kwa ajili ya kupunguza gharama za matumizi ya mkaa na uharibifu wa miti. Pia uharibifu wa miti wamezungumzia kuwa unasababisha upungufu wa mvua. Pia uharibifu wa miti unaharibu hali ya hewa, upungufu wa mvua kunyesha kwa wakati. Mvua zinakuwa zina tabia nchi, mabadiliko ya hali ya hewa. Pia na ongezeko kubwa la maradhi kwa ajili ya upungufu wa miti. Yaani ina maana kuwa ukataji wa miti holela unasababisha maongezeko mengi ya maradhi, hasa maradhi ya kina mama, mfano kama ni kansa na maradhi mengine huwa yanajitokeza kufuatana na hali ya hewa. Pia upungufu wa miti unasababisha ukosaji wa chakula, kwa maana mvua kutonyesha kwa wakati. Mvua zikipungua, ina maana uvunaji wa mavuno unakuwa ni mchache zaidi.
Jiko la gesi kiuhalisia litanisaidia kwa sababu nina kibanda ambacho nimeweka watu wanafanya biashara za chakula. Kwa hiyo hiyo inakuwa rahisi. Badala ya kutumia mkaa nitatumia gesi. Na hii itatusaidia pia kupunguza kuchafua mazingira. Kama mlivyoona kwamba yeye ni naibu waziri wa maliasili. Kwa hiyo lazima kile alichopewa au dhamana aliyopewa kama kiongozi wa sehemu hiyo ameitekeleza ipasavyo, kwa sababu watu wengi wataenda kupata nafasi ya kuweza kutumia hizi nishati badala ya kutumia mkaa na kuni. Kwa hiyo hiyo hali ya uchafuzi wa mazingira na mioshi inayoleta athari na kwa afya ya binadamu itakuwa inatoweka. Na kama mnavyojua ya kwamba sisi watu wenye ulemavu mara nyingi huwa tunawekwa kando, lakini kwa huyu mama amehamasisha kwamba haya makundi lazima yawepo, na kwa walemavu wa aina zote tumekuwepo. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa mama huyu ambaye yeye ni mbunge wa viti maalum kwa kutuangalia kwamba sisi nasi ni kama binadamu wengine tunaofanya kazi zingine, tunafanya ujasiriamali wa chakula na tunafanya pia shughuli zingine. Kwa hiyo ni jambo la muhimu kwamba hata watu wengine, viongozi wengine na mashirika mengine waendelee kuhamasisha juhudi za viongozi wanaojali sana mahitaji ya watu wenye ulemavu.
Fullshangwe TV, habari zaidi.